Ambao wapo hapo watu wa michezo hamna eh? Haya jamani, mimi naitwa Dr. Hassan Abbas, wengi mnaniona na mimi kwenye TV si haba, maana haonekani mjomba tu hapa na Pierre. Na mimi wale watu tunatekeleza, mnafahamu shughuli yangu nikaa kwenye mic. Sasa nimefurahi sana kupita kwenye banda la wasanii. Kwanza niwapongeze, lakini mnafahamu pia mimi ni katibu mkuu wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo nimepita kuona wadau wangu. Wengine nilikuwa nawaona kwenye TV, wengine tunafahamiana. Lakini ukimkuta mtu kama Bi Mwenda hapa unapata baraka nyingi, si ndio? Sinamjua kazi yake. Unaokoteza. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona mastaa wetu, na mimi nasema kwa sababu ni kiongozi kwenye wizara hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumejifunza mengi, yako mengine tutayachukua. Naamini mwakani mkija hapa pia tutaboresha zaidi, kwa maana ya wasanii wapate fursa ya kuonyesha kazi zao. Lakini pili, niwapongeze wasanii wote ambao mmejumuika pamoja. Wahenga wanasema umoja ni nguvu, si ndio? Naomba muendelee kuungana hivi hivi hata kwenye masuala mengine mbalimbali tuwaone mkiwa pamoja. Lakini la tatu ni kwamba kazi ya sanaa, usanii ni taaluma yenye vitu vingi. Kwa hiyo nimefurahi kukuta udi, mabatiki, nimekuta vyakula. Yaani msanii sio kuonekana kwenye TV tunapiga yoyo, what's up man, what's up nigga, hapana. Wasanii pia tuna vipaji vingi, si ndio? Mimi mwenyewe Dr. Abbas ukinikuta nje ya mic huwezi kunikumbuka kabisa. Kwa hiyo wasanii niwapongeze sana. Yaani mmetuonyesha mna vitu vingi na mnaijua azima yetu ya serikali ni kuendelea kuboresha kazi zenu. Wale ambao hamjasikia mengine mengine, labda nipige kidogo, tunatekeleza hapa. Hivi tunapozungumza ile kitu inaitwa COSOTA. Nafahamu kilio chenu kwa sababu COSOTA inasimamia sana kazi za wasanii, inapaswa iwapiganie kila zinakoonyeshwa, zinakopigwa, mpate ule fedha kidogo, si ndio? Kuna sehemu pale iliwekwa huko nyuma kuna shida. Kwa hiyo tunaifanyia kazi kuihamisha kwenye Wizara ya Habari ili iweze sasa, ukiwa na shida unakwenda Wizara ya Habari. So ukiwa na shida unaenda Wizara ya, si mnajua ilipo? Wizara ya Viwanda. Wanakushangaa. Wewe ukienda na rasta Wizara ya Viwanda utafukuzwa. Lakini ukija habari tunakamilisha hilo. Lakini kufikia mwezi wa 8 mwaka huu tunakwenda kuanzisha kitu kinaitwa mfuko wa sanaa na utamaduni. Yaani wasanii muwe na sehemu yenu ya kwenda kujidai. Huku wengine huku ni baba au mama wa kambo, unaenda sijui wapi, sijui wapi, una wazo la siasa, una wazo la sijui la biashara, una wazo la kiuchumi, si ndio?
Kabisa.
Kwengine huko ni baba wa kambo na mama wa kambo. Wizara yenu inakwenda kuanzishia mfuko wa wasanii. Ukija pale lete wazo zuri, tulichakate, unachukua chako unaenda kufanya kazi, uturudishie tu. Kwa hiyo tunakwenda huko, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa wale ambao ni wasanii wa nyimbo. Tumeona nyimbo nyingi sana za kizalendo kipindi hiki kuliko kipindi chochote katika historia ya nchi hii. Kwa hiyo niko hapa pia kwa niaba ya serikali na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuwashukuru na kuwaomba wengine, hata kama wewe ni msanii wa batiki, piga kidogo kionjo cha Magufuli, amefanya kazi kubwa, si ndio?
Sana sana.
Magufuli oye! Nafikiri mnanielewa pia tunakosogea sogea huko, si ndio? Kwa hiyo tusione nyimbo tu, tuone filamu pia, mu appreciate. Serikali kujenga flyover kadhaa ni historia, si ndio?
Kabisa.
Hizi flyover mimi siku zote huwa nasema tumekuwa tukiziona kwenye filamu zile za wenzetu. Yaani mpaka umuone Rambo ndo unaona flyover, si ndio? Mpaka uone filamu ya Arnold Schwarzenegger ndo unaona flyover. Kwa sasa flyover ziko wapi? Tanzania. Niendelee.
Piga maneno.
Nchi hii tulikuwa hatuna hospitali zenye hadhi ya kimataifa. Yaani unaumwa goti tu India, unaumwa kitu fulani nchi fulani, unaumwa hiki nchi fulani. Kwa sasa tumewekeza vifaa vya kutosha katika hospitali zetu. Watanzania wengi wanatibiwa hapa. Mnamtaka rais gani zaidi ya huyu?
Hamna.
Mimi nafikiri tunaelewana, tutakutana huko mbele na nini, tutayachakata na kuyajenga na kuona inakwendaje, lakini tunawaamini. Nawatakia kila la heri.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Abbas, msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana, tumeshukuru.